Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mbezi Juu jijini Dar es Salaam wameeleza namna kivuko cha juu cha waenda kwa miguu kilichopo eneo la Bondeni kitakavyoweza kusaidia kuokoa maisha ya watu ambao wengi wao walikuwa wanagongwa na magari na kufa hasa wakati wa kuvuka barabara. Wakiongea leo na Kurasa, wakazi hao wameiomba serikali kuharakisha maamuzi ya kuanza kutumika kwake kwa kuwa mpaka sasa ajali bado zinaendelea kutokea na kupoteza maisha ya watu.
Kile kivuko kina msaada mkubwa sana kwetu, kwa sababu kile kivuko ukiona mandhari yake iliyotengenezwa, kile kivuko kina sehemu ya kupitia vilema. Kilema anaweza akapita juu asisumbuke hata chini huko ambako magari yanapita.
Kwa mfano juzi tu imetokea hapa ajali, kuna bodaboda ilikuwa imesimama na bajaji kwa mbele, likaja gari la mizigo likafeli, ilipofeli breki likaenda kugonga ile bajaji na bodaboda, ikawa imepelekea kwamba watu wawili wakawa wamefariki dunia hapo hapo pale pale. Kwa hiyo kama kikifunguliwa kivuko kitakuwa kimepunguza ajali ambazo zinatokana na kwenye kivuko.
Hapo awali kwa kweli ni kila baada ya wiki tunaua mtu, kila baada ya wiki mtu anagongwa. Hali ilikuwa ni mbaya sana, sababu eneo lenyewe lile limekaa vibaya. Kwa hiyo tulikuwa tunapata misiba ni kila siku katika mtaa wetu.